Charles atuongoze kwa maombi.
Nasema asante Baba Mtakatifu, nasema asante Baba mweza yote, nasema asante tena katika asubuhi ya leo. Tunakualika, tunaalika Roho Mtakatifu, tunaalika majeshi ya mbinguni, tunaalika malaika wote ili waze watusaidie kuongoza na tukusanyike pamoja. Tunaongoza Roho Mtakatifu aje tuongoze katika neno lako, atuongoze kwa kila jambo ili atuwezeshe kuweza. Oh, asubuhi ya leo nasema asante Baba. Oh, kwa hiyo tunakuomba tukemee mwovu shetani na mipango yake yote, anasababisha makusanyiko siendeke vizuri, anasababisha vitu vyote vina yumba yumba yumba. Kwa hiyo tunamsimamisha katika jina lako Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nasema asante Baba kwa kuwa unatukubalia kibali kama hichi. Nasema asante kwa kuwa unakuwa pamoja nasi. Na hivi sasa punde tunaenda kusikia neno lako na kusikia kiongozi atatuongoza, atatuambia nini kwa kila jambo na kwa kila neno. Nasema asante kwa uimbaji. Tunasema Baba, hizo nyimbo zote tutapea. Tunakuomba Baba, tutende miujiza zipatikane kando ya mafuta na masikio yako asikilize kama wana wako. Tunashukuru tukiimba tukiabudu katika jina lako, tukishukuru jina lako Bwana Yesu, tunasema asante. Amen.
Amina.
Tunaimba wimbo wa wokovu namba 121. Yesu ni furaha
Yangu
amejaa pendo kweli,
anaweza kusimika kila mwenye udhaifu, ananipa ujasiri, nguvu, raha na faraja, hata nikionja kufa. Yesu ni mchunga wangu, nimefungwa na Mwokozi kwa kifungo cha upendo, hata kufa hakuwezi kunitenga naye Yesu. Mimi wake siku zote, ninataka kumtii. Kwa neema nimepona, nisitumikie dhambi. Kwa mikono ya upendo ninakumbatiwa naye, sitaweza kutafsiri tendo lake kubwa kwangu. Napokea nguvu zake, yanijaza moyo wangu. Yesu ananiongoza katika safari yangu.
Hubirini Injili musinyamaze, lakini na mutateswa. Tazameni wandugu walioteswa kwa sababu ya Injili. Waliteswa sana kwa imani, walikata roho. Waliteswa sana kwa imani.